Bwana wetu Yesu Kristo. Messi si Yesu. Bwana asifiwe. Mara ya kwanza nilikuja Masaini, nilienda kuhubiri pahali panaitwa Sitoka 1987. Sitoka ni upande ile ingine ya Narok, ni upande ile ingine ya Narok County, Lolgorian mbele.
Lolgorian.
Basi mimi na rafiki yangu tukapatiwa chakula tubebe kwa mgongo, kama huyu ofisa alikuwa anabeba kwa mgongo. Basi tukabeba chakula, mimi na rafiki yangu anaitwa Wilson. Badala ya kwenda Kimindet tukaenda Busangi bila kujua. Yaani Kimindet ni upande ingine, Busangi ni pande ingine. Kwa hivyo tukapotea, na nasikia tulikuwa tunaelekea penye iko nyati, na kama iko kitu hatari ni nyati. Lakini nashukuru Mungu, kulikuwa na Moran, kulikuwa na Moran hapo, walikuwa wanachoma nyama. Nao watu wakatuambia, wachungaji, mmepotea, na wakatupa chakula na wakatuelekeza, wakatuambia sasa mwende njia hiyo mtafika. Hii dunia ambayo tunaishi, wakati mwingi vitu vingi inapoteza watu. Dhambi inapoteza watu, si dhambi peke yake, kiburi inapoteza watu. Na kama mimi na rafiki yangu, badala ya kwenda Kimindet tulikuwa tunaelekea Busangi. Wakati mwingi badala ya kwenda mbinguni, watu wanaelekea pali pengine, kwa sababu mambo ambayo inawasumbua ni mingi. Lakini nashukuru Mungu alimtuma Yesu Kristo na neno lake ili tuelekeze na sisi tubadilishe njia. Nataka nikuambie neno la Mungu, hakuna baraka kwa kukaa peke yake. Baraka inakuja ikiwa utasikia na kulitenda. Utafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mwamba ni Yesu Kristo. Msingi wako ukijengwa kwa Yesu Kristo hautatingizwa. Tabu itakuja, shida itakuja, magonjwa yatakuja, lakini hautatingizwa kwa sababu Yesu ndio yule jana, leo na hata milele. Bwana asifiwe. Kabla sijasema maneno ya familia, kama Mwanglikana nitakuja kusema baadaye, lakini Mwanglikana ako na alama. Hata ng'ombe ya maziwa inaonekana kwa alama, ng'ombe ya nyama inaonekana kwa alama, na hata ng'ombe ambaye haina matumaini inaonekana. Hata Mwanglikana ako na alama yake. Alama ya kwanza ya Mwanglikana, nataka nianze hapa alafu nitamalizia baadaye. Yeye anabeba Biblia. Mwanglikana anabeba Biblia, inaitwa Biblia Sinyati.
Nyati.
Mwanglikana, alama ya kwanza, ukiwa na ng'ombe kwetu huko, kama ukoo yako iko, wanakatanga masikio ya ng'ombe kutokana na ukoo.
Yeah, hata hapa, hata yeah.
Hata upande hii wengine wanakata moja hapa na mbili.
Alama fulani.
Ndio ukipotea unaangalia hii ng'ombe, unasema hii nitafuata mpaka kwa hiyo boma nitakuwa nimefika, kwa sababu ni mtu wa ukoo yangu, hata kama simjui. Hata Mwanglikana ukoo yetu iko alama ambaye tuko naye. Alama ya kwanza ni Biblia. Nataka nikuambie Mwanglikana, tunasomanga masomo ngapi kila Jumapili? Ngapi? Unajua kitambo niliongelesha Mmasai nikasikia akisema ya, nikafikiri anaelewa, kumbe ndio haelewi. Nilifikiri ni ya Kizungu kusema ya.
Yeah.
Ya, nilifikiri ndio anaelewa, kumbe haelewi kabisa. Kumbe hashikanishi. Kwa hivyo masomo mangapi tuko naye kila Jumapili? Tatu. Ya kwanza mnasoma kitabu gani? Zaburi. Ya pili Agano la Kale. Ya tatu Agano Jipya. Haya basi, wacha niwakumbushe Jumapili. Wacha niwakumbushe Jumapili iliyopita. Zaburi ambayo tulisomewa ilikuwa zaburi gani? Ya Jumapili yenye ilipita.
Wachana na yenye inakuja, yenye ilipita. Wacha niwakumbushe, maneno ni mengi. Zaburi ambayo tulisomewa ni Zaburi ya 115. Zaburi ya 115. Na hii dunia kitu ambacho inafanyanga watu kupotea, wacha niongee kuhusu hiyo Zaburi kidogo. Kitu ambacho inafanyanga watu kupotea, kuko na Mungu wa kweli na kuko na miungu ya uongo. Yaani kwa Kiingereza inasema there is a true God and there are many trash gods. Yaani kuko na miungu mingi, hata siku hizi mpira ni miungu. Kuko na kijana mmoja alikuwa akisupport, ninaona vijana si wengi sana, alikuwa akisupport timu inaitwa Arsenal. Yaani Arsenal alifikiri ni timu ya kufa na kupona. Yaani hakuna timu ingine ilikuwa Arsenal. Na Arsenal mpaka ikakuwa mungu yake. Yaani anakula, anaimba, anaongea Arsenal. Hata wengine chama, wengine pesa, wengine marafiki, na hata wengine waganga wamekuwa mungu yao. Yeye alijua hiyo timu yake inashinda, wacha siku moja ichapwe mabao 4 kafu. Akaona hawezi ishi tena. Na akachukua kamba akaweka kwa shingo. Na Waanglikana iko wimbo wanaimbanga, nyimbo na tuzimbe tena za alivyotupenda mbele kwa damu nda sana. Tuonane shumata. Huko juu akachukua kamba na akajinyonga. Kuna miungu ya pesa, kuna miungu mingi, lakini nataka niwaambie watu ambayo wanapotea njia dunia hii, hata siasa ni miungu. Kuna watu wengine wakati wa siasa anaamukia siasa, amesahau watoto na jamii kwa sababu ya siasa, na baadaye anapatiwa shilingi 100 peke yake. Nataka niwaambie kuna miungu mingi, lakini kuko na Mungu mmoja wa kweli. Na Mungu wa kweli tunaongea juu yake. Nataka niwaambie kwa uchache, mimi naamini Mungu wa kweli. Kwa nini naamini Mungu wa kweli? Jambo la kwanza, hii Zaburi ya 115 inaitwa Zaburi ya Haleluya. Yaani naanza kwa kusema Mesisi.
Yes.
Yaani Mungu asifiwe. Inaanza ndio inaitwa Zaburi ya Haleluya. Tena ilikuwa inaitwa Zaburi ya Pasaka. Yesu kabla hajaenda kusulubiwa aliimba Zaburi tatu, ya 113, 14, 15, 16, 17 na 18. Inaitwa Zaburi za Haleluya. Na yeye akaimba. Na hii Zaburi ya Haleluya iliandikwa wakati wa Ezra, baada ya wana wa Israeli kutoka Babeli na kutoka kwa shida nyingi, shida nyingi, wakatoka kwa shida nyingi. Mayele ni kumaanishaje?
Sijui.
Sijui shida gani huko naye Mayele, sielewi shida gani huko naye, lakini walitoka kwa shida mingi na wakakumbuka nani amewafikisha penye wamefika. Wakarudi tena nchi yao ya Israeli baada ya Yerusalemu na ukuta yake na hekalu kuangamizwa. Wakarudi tena, wakarudi tena Yerusalemu. Hata kenye unapitia, nataka ujue kuna mtu anaweza kukurudisha. Jina lake ni Mungu wa kweli.
Amen.
Na huyu Mungu wa kweli wakawarejesha. Hiyo Zaburi ya 115 inasema sio mwingine, sio mwingine isipokuwa Mungu. Leo nataka nikuambie kwa nini mimi namwamini Mungu wa kweli. Iko mambo matatu nataka niseme kwa uchache. Jambo la kwanza ni kwa sababu ya vile Mungu alivyo. Kitu cha kwanza, Mungu wetu. Mungu wetu ni Mungu wa utukufu. Aliumba na nchi, akaumba bahari na mito, akaumba maziwa, akaumba watu wote, akaumba Wamasai. Nataka nikwambie hakuna watu wanaimba kama Wamasai leo. Nimeshangaa. Mimi nimejaribu kutingiza kichwa wapi? Nakaa kama kangumu tu. Naona wazee wanang'ang'ana, mimi nikijaribu mayele siwezi. Hata sijui. Lakini Mungu akaumba watu wa ajabu kama Wamasai. Yeye ni Mungu wa utukufu. Akaumba Wasabaot, tulijulikana vibaya. Kuna wazee tumeongea nao wakikumbuka Sabaot wanakumbuka Sabaot Land Defense Force. Lakini mimi si wa Defense Force, ndio nimekuja na kola, mjue mimi ni padri. Nataka niwaambie kwamba Mungu aliumba wa Sabaot, hata hao wanajua kuimba, lakini Wamasai wanajua sawa. Yeye ni utukufu, hakuna neno lisilowezekana kwake. Yeye anatibu magonjwa, anaponya watu. Mimi namwamini kwa sababu ni Mungu wa utukufu. Kitu cha pili, yeye ni Mungu wa huruma. Yeye ni Mungu wa huruma. Nataka nikwambie, nilipokuwa form 2 nikafunzwa kuvuta sigara. Baadaye nikafunzwa kuvuta ile kitu inapatikana Kuria, inaitwaje? Bangi. Yaani mtu akivuta macho inatoka nje kama ya ng'ombe. Alafu mtu anaweza kula ugali korogoro moja na mwingine anacheka tu bure. Na hata nikapanga kuchoma shule inaitwa Friends School Kamusinga. Na nilikuwa nikifanya hizo vitu vyote. Siku moja nikakutana na rafiki yangu. Sikukuwa na kola, akaniambia Chesosi, leo pesa sio shida. Ukitaka tunaweza kunywa pombe, tunaweza vuta sigara, tunaweza vuta bangi, chochote kenye utataka. Nikamwambia mimi uko sawa, isipokuwa ninaamini Mungu ambaye ni wa kweli, alinisamehe. Na hakuna haja ya kuendelea kubeba dhambi. Kila mtu ako na kinonda yake. Wengine kinonda ni uongo, wengine kinonda ni pombe, wengine kinonda ni kusengenya, wengine kinonda ni kwenda kwa mganga, lakini kila mtu ana kinonda yake. Kila mtu ako naye. Na ukiwa na kinonda unaweka mbele ama nyuma ukitembea. Unaweka nyuma ndio isikanyagwe. Hata kanisa wakati mwingi kila mtu anachunga kinonda yake. Mtu asiguse. Wakitaja mambo fulani unaona mambo fulani anakuwa mkali. Useme hiyo maneno. Kwa sababu kila mtu anachunga kinonda yake. Lakini kinonda usipotibu, wakati mwingi inaoza na inaua mtu. Kwa hivyo mimi kinonda yangu ilikuwa ni hapo. Na akaniambia, nikamwambia Mungu ambaye namwamini ana huruma. Na yeye aliniokoa na mimi ni mchungaji. Akaniangalia akaniambia, wewe Chesosi ni padri? Nikamwambia ndio. Akaniambia kama wewe ni padri, kila mtu anaweza kuwa padri. Ni kweli kila mtu anaweza kuwa padri kwa sababu Mungu ni wa huruma. Haijalishi umetenda dhambi kiasi gani, yeye ni wa huruma. Kitu cha tatu, yeye ni Mungu wa kweli. Anakuambia ukweli vile iko ndani ya moyo wako ya kwamba sisi wote tumetenda dhambi. Pia sisi kuna dawa. Dawa iko kwa msalaba wa Yesu Kristo. Waanglikana, hakuna kanisa ya Waanglikana inakosa msalaba. Yaani dawa inapatikana hapo. Badala ya watu kwenda Nakuru kutafuta dawa kwa stadium, kwa sababu mhubiri ameita watu na Yesu yuko hapa kwa hii parokia. Ya nini uende pengine? Hapa ndio kuna dawa. Dawa kwa Yesu Kristo. Hapa ndio kuna uponyaji. Hapa ndio kuna baraka. Hapa ndio kuko na mambo yote. Hauhitaji kusafiri kwenda Mombasa ama Israeli, kwa sababu Yesu yuko hapa na Yesu anaweza mambo yote. Bwana asifiwe. Jambo la pili ni ya kwamba ni kwa sababu sio tu vile Mungu wako, pia ya pili chenye Mungu anatenda. Walisema hawa miungu wengine ambao mlisoma wana masikio na hawasikii, wana macho Na hawaoni, wana miguu na hawatembei, wana mdomo na hawaongei. Nataka nikwambie, miungu ya pesa na raha haina masikio, haioni, haina macho. Ndio unaona mtu anaweza kula pesa yote ashangae alikula kwa nini. Hiyo miungu haina macho na haina masikio. Wanasema kuko na mtu alifurahisha mzee fulani mpaka akauza ng'ombe yake yote. Baadaye akajiuliza, nilikuwa nafanya nini kuuza hii ng'ombe yote? Kwa sababu hii miungu ambaye iko dunia hii haina masikio, ina masikio na haioni. Na ukifuata hizi miungu mambo yako inakwisha. Lakini leo nakuletea habari njema. Mimi naamini Mungu wa kweli ambaye ana masikio, nikimuomba anasikia katika jina la Yesu Kristo. Tena ana macho, anaona chenye ninapitia. Tena Mungu ambaye ninamjua, yeye anatembea, ananifikia penye niko. Na hata leo atafika kwa hii parish yetu inaitwa Ng'arita Parish. Yeye atafika katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Huyu Mungu wa kweli, yeye anajali kila mtu, haijalishi kama uko naye ama hauna. Yeye ni Mungu wa wote. Jambo la mwisho ndio nianze kufunza, yeye Chenye ananitendea. Kwa hiyo Zaburi inasema kitu cha kwanza ambaye aliwatendea, kitu cha kwanza ambaye aliwatendea wana wa Israeli ni ya kwamba yeye aliwakumbuka. Mungu amekumbuka parokia hii. Saa zingine hata kama mlikuwa chini, Mungu atawainua katika jina la Yesu Kristo. Hata kuwa na semina na mkutano wa Injili na uvuvio kama siku ya leo, ni kwa sababu Mungu amewakumbuka. Kuna makanisa mengine yana fedha kuwashinda, kuna makanisa mengine ina watu wengi kuwashinda, lakini Mungu amekumbuka parokia hii. Watu kukusanyika kiasi hii sio kwa mzaa. Mungu ana sababu na anataka afanye kitu kipya kwa parokia hii katika jina la Yesu Kristo. Na hata mimi najua chenye unapitia, Mungu amekukumbuka. Bwana asifiwe. Jambo la pili, Mungu anakusaidia na atakukinga. Uko na majaribu mengi, Mungu atakusaidia. Jambo la pili, Mungu atakukinga. Na jambo la tatu, ya kwamba yeye atakuinua na kukubariki. Naomba Mungu awainue na kuwabariki na kuwakumbuka. Nataka tuombe kabla sijaingia kwa mafunzo. Kama unahisi niombe pamoja nawe, simama penye huko, nitakuweka mbele za Bwana. Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, maneno ambayo tumeyasikia utubariki, utukumbuke. Na Baba Mwenyezi utuinue katika jina la Yesu Kristo, utuinue na familia zetu, utusaidie na kutuongoza na tenda, kwa sababu yeye ni Mungu mwema. Kwa Yesu Kristo nimeomba nikiamini.